Na kambi ya siku tatu itakayochunguza maradhi ya moyo kwa watoto iliyoanza leo Zanzibar imebaini watoto watatu wanapaswa kufanyiwa upasuaji, ambapo kambi hiyo inafanyika katika hospitali ya Al Haramain ikishirikiana na ile ya Miot kutoka India. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Hospitali ya Rahma kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini India wa hospitali ya Miot wanaendesha zoezi la kuchunguza maradhi ya moyo kwa watoto ili kuweza kugundua ni watoto wangapi wanaugua maradhi haya. Licha ya watoto wengi visiwani Zanzibar kuugua maradhi ya moyo, jamii na wadau wengine wanaamua kuunga nguvu ya pamoja kuhakikisha wananchi wanapata uelewa juu ya maradhi hayo kwa sasa kwa watoto. Suala la wazazi kutowapeleka watoto wao kliniki mara kwa mara linatajwa kuwa ni sababu ya wazazi wengi kutogundua mapema maradhi hayo.
Toka nianze kufanya operation toka 2013 najisikia vizuri kwa sababu ni tofauti sana tangu nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Maana mwanzo ilikuwa ndo mtu wa kuanguka wa nini, siwezi chochote. Ila kwa sasa hivi mambo ambayo nilikuwa siyawezi sasa hivi naweza kufanya, najisikia vizuri, hata nimepata relief kubwa sana katika yani afya yangu na naiona sana naendelea vizuri.
Mgonjwa wangu alikuwa na matatizo ya moyo, tumekwenda operation India kupelekwa njia ya serikali, na tunashukuru madaktari waliokuja hapa ni waliomfanyia matibabu operation India.
Uongozi wa hospitali hiyo umesema unakusudia kuchunguza maradhi hayo kwa watoto 300 ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kuwatibu watoto wao nje ya nchi.
Mgonjwa ambaye tayari anahitaji matibabu nje, basi tumpunguzie mzigo. Tumpunguzie mzigo, maana kwamba ahudumiwe hapa, badala ya kuwa na wagonjwa 300 kuwapeleka India, tukaleta madaktari wawili pamoja akishirikiana na madaktari wetu, wanasave pesa nyingi.
Kubwa sasa zinakuwa ni zile gharama za upasuaji. Kwa changamoto kubwa tulioipata kwamba wagonjwa hawa wetu walikuja kwamba na ile kwamba labda Arrahma, kuna upasuaji fulani tunao nini, ambalo hilo halikuwa lengo la moja kwa moja la mwanzo.
You see, for children with heart problem, timely surgery is very important.
Tumeona watoto wenye matatizo ya moyo. Ni vizuri kuangalia kabla hayajawa makubwa, kwa sababu matibabu yake ni magumu, yenye gharama na ya kuhatarisha maisha.
At the right time. Otherwise, they develop further complications, which makes the treatment more difficult, more expensive also, and more risky also.
Ni vizuri kuangalia katika muda mwafaka.
So it is important to treat them at the right time.
Chanzo cha maradhi ya moyo huenda kikatokea pindi mama mjamzito asipohudhuria kliniki mara kwa mara. Hivyo wazazi wanatakiwa kuhakikisha wanapokuwa wajawazito kuhudhuria kliniki ili kuepushana na maradhi ya moyo kwa watoto. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.